Naitwa Eliasi Mariko Kanera, kakake marehemu. Kwa kweli ile siku msiba umetokea, yani ndo marehemu kupoteza uhai. Kwanza tulistuka kwa sababu ilikuwa ni tatizo la ghafla sana, sababu marehemu ametoka huku Ilemela akienda kwa mamake mdogo Kisesa, akiwa yuko hai, yuko vizuri, ila bali ni kwenda ni kutumia ile sindikizo la mamake mzazi, ile kwenda kuambiwa kwamba naenda katumie nini dawa za kienyeji ili waache pombe, na mganga alikuwa ameshaandaliwa. Baada ya mamake aliagiza mtoto wake yule wa kike mdogo kwamba kamwambie kaka yako aje atumie bia ambayo ikiwa imewekewa dawa, lakini yule kijana alikataa kutumia ile bia. Sasa wakasema kwa sababu mimi nikiwepo anaogopa kunywa dawa mbele yangu, basi mpeleke kwa mganga ili akatumie dawa. Sawa. Mganga walipofika kule akapigiwa simu, bana, mpatieni dawa anywe. Na kweli ile dawa walitoka nayo huku. Sikujua alipoichukua kwamba ni kwa mganga yupi, lakini yule mganga aliyokuwa anaenda kumnywesha ile dawa, ile dawa ilikuwa haijatoka kwake, lakini walipomnywesha ilikuwa kwenye mida kama ya saa 7 hivi. Alipokunywa ilipita kama nusu saa. Ilipopita ile nusu saa, akaanza kumwambia mama mdogo wake, mama mdogo, kwa kweli najisikia vibaya, najisikia vibaya sana, nahisi kama nafunikwa shuka jeusi, sijajua kuna nini. Basi sababu alikuwa amemletea kajuisi, akatumia kale kajuisi kidogo, au kama aliza kukanywa sana, akatumia kidogo tu akaweka pembeni. Baada ya muda akaomba kwenda kulala. Alipoenda kulala, ndo kwa heri na mama yake mdogo, mama, mimi sitapona, na kumnyoshea mkono wa kwa heri. Sasa basi, ombi langu mimi na wito wangu mimi kwa jamii inayotuzunguka, wajilinde sana kuamini waganga wengine kuhusu dawa zao, kwa sababu imekuwa changamoto kubwa sana kupata dawa kwa ajili ya kumwachisha mtu ashindwe kutumia kilevi cha aina yoyote, kwa sababu mama yake alikuwa anapenda sana mtoto wake aache nini kutumia pombe, lakini mtoto alisema siwezi kuacha pombe. Ndo kilichopelekea marehemu kupoteza uhai wake kwa sababu ya kutumia dawa za kienyeji za waganga, kwa sababu hatukujua zile dawa alizopewa zilikuwa na athari kiasi gani, kwa sababu yeye alileta tu dawa kwamba ni ya kumwachisha mtoto wake aache kutumia kilevi.
Huyo alikuwa ni rafiki yangu. Siku hiyo bana, nimetoka hapa nilikuwa kwenye gari, mimi nafanya kazi ya ukondakta. Kwa kwenye ukondakta, kaja nikamkuta yupo kanisani pale. Nikamkuta pale kanisani. Kasema ngoja niende Kisesa nirudi nje niongee naye. Kurudi sikumkuta hapo. Akaniambia kwamba ndugu zake wakanipigia simu wakaniambia kwamba yupo ameenda naye Kisesa. Wakanipigia simu wakaniambia kwamba ameenda naye Kisesa. Wakaniambia kwamba ameenda naye Kisesa. Kauliza ameenda kufanya nini, wakasema ameenda kumpa dawa kuacha pombe. Mimi nilikuwa naishi naye, alikuwa anakunywa lakini sio sana, nilimshauri akawa mpunguza pombe. Lakini mamake naye kwamba alikuwa amedai kwamba ile dawa nimpe mimi. Ile dawa nikakataa, nikachukua ushauri mimi kwa watu. Nikawa nimekataa, nimeacha kumpa. Wenyewe ndio wakamchukua sasa wakampeleka Kisesa. Kufika huko Kisesa ndio akanipigia simu. Bana, rafiki yako huku tumempeleka kule kwa mganga tulikokuwa tunampeleka. Bahati mbaya mfanyeje, amefariki. Ndio hivyo sasa.
Kwa hiyo alifia kwa mganga.
Alifia kwa mganga.
Nini ambacho cha mwisho kabisa mliongea naye, ama cha mwisho kabisa kabla?
Kitu cha mwisho nilichoongea naye Siku tu ambayo aliniambia sasa hivi rafiki yangu mimi nimeacha pombe, inabidi na mimi nitafute jezi niingie barabarani. Ndio hapo tu yani siku tena ya mwisho nilipomuona sikumuongelesha. Kwa nimesema ngoja niende nikageuze gari nje niongee naye. Kaja nikamkuta ndio hivyo ameshaondoka.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.